Wametupa mwalimu nyimbo tatu.
Naam.
Umeona huo mwendo?
Mwendo wa hatari.
Mwendo wa hatari, mwendo wa kunesanesa. Hii zamani upati mwalimu.
Sasa ya zamani anakujaje?
Nilikuwa nasalimia tu mwalimu.
Twende.
Mwalimu utaniwi. Sawa. Watazamaji wetu, kama tufuatilia, tunatangazia kutoka katika kanisa la AICT Makongoro, kanisa kuu, na unatizama MCT Makongoro Channel TV kutoka Mwanza, Tanzania. Unatupata kupitia akaunti ya Facebook live streaming kwa Makongoro Choir. Karibu sana, endelea kwa pamoja nasi. Kwanza ndo tumeanza. Mwalimu, ni wakati mzuri sasa wa kupata chakula cha kiroho.
Naam. Sawa.
Najua mchana umekula cha kimwili mwalimu.
Cha kimwili, cha kiroho.
Umekula cha mchana umekula cha kimwili.
Haya, nimeshiba na cha kimwili. Sasa
Sasa ni wakati wa cha kiroho. Na si mwingine ni mchungaji Constantine Mkandya, mchungaji msaidizi kutoka katika pastorate ya Makongoro. Tunamleta kwa ajili ya neno la Mungu. Baba mchungaji, karibu sana kwa ajili ya neno.
Asante sana mwalimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba upunge mkono hewani ishara ya kuwasiliana. Asante sana.
Amen.
Nikukaribishe katika kipindi cha jioni cha neno la Mungu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Awali ya yote, kama ambavyo mwalimu amesema, kwa jina nafahamika ni mchungaji Constantine Thomas Mkandya. Ninakuletea habari njema za Yesu Kristo, habari ambazo zinabadilisha maisha, zinabadilisha ulimwengu, zinabadilisha tabia, habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Makofi na vigelegele kwake Bwana majeshi. Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema hadi wa 30. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Ninakuletea habari njema za neno la Mungu. Tunahitaji tuone hatua nne za maisha ya Mkristo halisi katika vifungu hivi. Hatua nne za maisha ya Mkristo. Hatua nne za maisha ya Mkristo halisi. Hatua ya kwanza katika kifungu hiki cha Mathayo ile sura ya 11:28, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya Mkristo. Hatua ya kwanza ya mimi au wewe kuitwa Mkristo, hatua ya kwanza ni kuitwa. Hatua ya kwanza inayoanza, hatua ya kwanza inayoanza katika maisha yetu kwa kila mmoja ili aitwe Mkristo, hatua ya kwanza inayoanza ni kuitwa. Haleluya.
Amen.
Mahali hapa Yesu Kristo anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa hiyo tunaona kwamba hatua ya kwanza ya maisha ya Mkristo ni wito, ni kuitwa. Mungu anatuita, Mungu anamwita moja moja, anatuita. Yesu Kristo anao mwaliko, amewaita watu wengi. Lakini pia tunakumbuka Mwanzo ile sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaona hapa habari za Ibrahim. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, nao wakulanio nitawalani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo hata hapo tunaona ya kwamba Ibrahim anaitwa. Kama nilivyosema, hatua ya kwanza ya maisha Mkristo unayenisikiliza mahali hapa na kwingineko ni kuitwa. Mimi nimeitwa, wewe umeitwa, Ibrahim aliitwa. Kwa hiyo hatua hii ni ya muhimu sana katika maisha yako. Ni vizuri ukasikia sauti ya Mungu inayokuita. Yesu anasema njoni, huo ni wito. Sasa tunaona Ibrahim alipoitwa, aliitwa atoke wapi? Tunaona alitoka kwenye maeneo makubwa matatu.
Eneo la kwanza naambiwa toka katika nchi yako. Kwa nini atoke katika nchi? Kuna nchi ambazo zina uasi, zinamwasi Mungu, zimepatana kumkataa Mungu, zimepatana kuishi maisha ya kutokuliamini jina la Yesu na kumkataa. Ninyi wenyewe ni mashahidi, kuna nchi zingine ambazo kwa kweli tabia zake ni za ajabu. Kuna sehemu ambazo wanaume kwa wanaume wanaoana, hiyo ni nchi, utaratibu ambao si wa Mungu. Sasa mazingira kama hayo, Mungu anatuita, anatutoa. Kwa hiyo tunapoitwa tunatengwa. Kuna nchi ambazo zinaishi kwa uasi, lakini Mungu wa neema anapotuita anasema toka wewe katika nchi. Abraham akaambiwa toke katika nchi ya kwao. Kwa nini atoke? Ile nchi ilikuwa inaabudu miungu. Hivyo na wewe unapaswa kujua ya kwamba umeitwa, na kama umeitwa, kuna eneo ulilokuwa nalo naishi, kuna mazingira uliyokuwa nayo hapo kwanza kabla haujamwamini Yesu Kristo, na huko sauti ya Mungu imekufikia inakuita, toka huko. Kwa hiyo hatua ya kwanza inaanza na kuitwa, lakini tunaona ya kwamba anaambiwa toke katika jamaa yake na ukoo wake. Maeneo hayo matatu, kuna koo zingine zinaabudu miungu, kuna koo zingine zimekataa habari ya imani ya Kikristo. Lakini unapoitwa wewe mmoja peke yako ndani ya ile familia, utambue umepewa wito, chukua hatua ya kukubali wito, maana hatua ya kwanza ya maisha ya Mkristo ni kuitwa, na anaitwa mmoja mmoja, hatuitwi kiukoo. Kwa hiyo yawezekana kwenye familia unayoishi wewe umeitwa, kuna tabia ambazo familia unayoishi inafanya ambazo zinapingana na imani ya kweli, na kwa habari hiyo ukubali ya kwamba umeitwa, utoke katika familia hiyo. Kwa nini unatoka? Unatoka kwa namna gani? Unajitenga na yale maisha ya kumwasi Mungu katika familia ile, na wao unaanza hatua ya kuishi kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amen.
Tatizo linalokuwepo ni kwamba watu saa nyingine hawajatambua kwamba wameitwa, wanaishi kwa kujichanganya tu, na wala hata haijulikani kwamba huyu mtu ameitwa, ametolewa katika. Jamani, sisi Wakristo tumeitwa na Mungu tukatengwa. Biblia katika waraka wa pili kwa Korintho sura ya 6 na mstari wa 17, Paulo anasema maneno haya: tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, ili nipate kuwakaribisha kwangu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo kuna maisha machafu ambayo Mungu hapendi tukiishi huko, hatutakuwa tumeitwa. Na ndiyo maana Mungu wetu anaanza na hatua ya kutuita. Mkristo unayenisikiliza mahali popote, hatua ya kwanza ya wewe kuwa Mkristo ni kuitwa. Je, unayo sauti ya Mungu? Unakubali kutengwa kutoka katika jamaa yako na marafiki zako? Unakubali kutengwa kutoka katika tabia na maisha yanayomchukiza Mungu? Yesu anakuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Tunaitwa. Tambua umeitwa. Nani aliyekuita? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliziumba mbingu na nchi. Anawaita watu wake, maana anajua ya kwamba maisha wanayoishi ni maisha yasiyomtukuza na kumpendeza. Kubali umeitwa, jitenge, toka katika jamaa zako, jitenge, usiguse kitu kilicho kichafu. Bwana anasema.